What are we going to do? Waria, do you have a, tumpatie baba kwanza? Thank you. Okay. Baba kwanza.
Haya, haya, Baito Masio, Masio Inge, asanteni sana. Tumekuja kama wanaazimio. Kwanza naleta salamu kutoka kwa Mama Martha Wangari Karua, mnapokea? Tumekuja hapa kwa wanaazimio kwanza kwa sababu ya huzuni tuko nayo, manake hapa nyinyi watu wa hapa wa Emali na eneo hii yote Makueni mlisimama imara juzi, na sasa wale askari wakafanya kitendo cha dhuluma. Kijana chipukizi miaka 21 anauawa kinyama na askari, anapigwa kinyama na askari. Ndio sababu tumekuja kusema shame on you, shame on you. Shetani, shetani. Huyo kijana alikuwa ameahidi mama yake, mimi nikienda kwa chuo kikuu nitasoma vizuri, nikimaliza nifanye kazi, nije nikujengee wewe nyumba. Sasa amepigwa risasi, ameuawa na polisi, na hata yeye hakuwa kwa maandamano. Hawa polisi wamefanya vitendo ya kinyama sana. Hiyo kila mahali ambayo wakienda wanapiga risasi na kuua watu. Juzi tumezika huko upande wa Siaya watu 5, kule Vihiga watu 3. Kwa jumla wamepiga watu ambao wameua 72 ambao wameua na risasi ya polisi. Alafu mwingine anaitwa Bwana Koome anasema sisi tumeenda kutafuta maiti ya kuonyesha kwa picha. Sio ni mtu mjinga? Sio ni mjinga? Yale ambayo jamaa wamefanya ni unyama. Wanaua watu ambaye hawana hatia. Manake maandamano iko kwa sheria yetu. Kama wewe umekasirika, wewe huna imani na yale serikali inafanya, una haki ya kufanya maandamano. Na polisi sio upatie wewe ruhusa. Wewe unaomba polisi tu, mimi tutafanya maandamano hapa na hapa. Sawa sawa. Sasa wanatoka na wanachukua risasi wanaua nayo watu wetu. Wakenya walisema gharama ya maisha imepanda. Bei ya unga si iko juu sana. Bei ya mafuta, bei ya sukari, si kila kitu kilikuwa imepanda. Ndio sababu Wakenya wakasema hii bei irudishwe chini. Maanake Waswahili walisema ati kibebasho kikivuja ni nafuu kwa mchukuzi, sio? Sasa jamaa kila mara wanapiga kifua, wanaonyesha sisi kwamba wao kuna nguvu, hawao na serikali. Mimi naitwa Sibo na Kindiki Kichesa. Kindiki anapiga kelele, sauti yake hata sisikii, sijui kama mwanamke naongea au mwanaume. Ye anatisha sisi kama wanaazimio. Tutaendelea mbele. Sisi kama Wakenya hatuwezi kutishwa. Tumesema gharama ya maisha irudi chini. Pili, ile sava pale matokeo iliingia ifunguliwe. Mnakubaliana haya? Mnakubaliana haya? Alipowachana na vyama vyetu, wale wajumbe ambao wameshakuwa malaya wamenunuliwa, warudi huku kwa wananchi, tukutane nao kwa debe. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Kama wewe ulichaguliwa na Wiper, sasa unataka kwenda kwa Kenya Kwisha, kuvuka mpaka, turudi uwanjani na wewe kwa wananchi, upige kura tena. Sio ni sawa? Sio ni sawa? Alafu wachana chama chetu kama Jubilee, wachana naye. Sio ni sawa? Sasa mimi natoa shukrani sana kwenu. Nyinyi mlipiga kura kwa fujo kwa baba na mama. Si mlipiga kura kwa fujo sana? Hiyo kura ambayo mlipiga haikwenda bure.
Walifanya ulaghai, lakini tuko nao. Tumekubali sasa maongeo. Tumesema tuko tayari kujadiliana na wao. Timu yetu inaongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Maana hiyo timu yetu hiyo inaitwa Azimio First 11. Azimio First 11, sio? Wao walileta sisi third division team. Sasa Kalonzo yuko pale, kuna mwingine sijui inaitwa kia Ichung'wah sijui Chetha hiyo. Nasema wataongea, si wataongea? Ukikubaliana sawa sawa. Usipokubaliana, kubaliana, tuko na wao. Si tuko na wao? Tuko na wao. Mnaunga mkono? Hapo mnaunga mkono, nione mkono hapa. Sasa tuko hapa na ujumbe wenu Jessica. Mama shupavu sana sana sana, anajua kufanya kazi. Tuko pale na gavana wa area kutoka kule upande wa Murang'a, Fred Okango wako naye hapo. Pande ile mnaona Eugene Wamalwa, tumeona. Alafu mnaona pale Wajackoyah. Wajackoyah. Waje niwapatie. Alafu kule nyuma kuna bwana Kioni, wakili. Sasa nataka wasalimu tu, sasa sema jambo.
Watu wa Emali, Azimio, Wiper. Mimi kwa niaba wa mama nikiwa na Mheshimiwa Rose Museo tumekuja kusema pole kwa ule kijana ameuliwa. Wamama tunabeba mimba miezi 9, tunazaa kijana na nauliwa. Shetani shi uchungu ya wamama, uchungu ya wamama hawataona vizuri. Lakini vile Your Excellency Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Excellency Raila Amolo Odinga umesema ameongoza the talks. Mbaito bune beuma kendo. Kana tiowo? Ne beuma kendo. Ne beuma kendo. Ne twese Kalonzo ndo kuna wia. Ondo wesi ukwata ni andu. Na boma ema. Ini baye kwale mindwa ate be kwale. Asanteni.
Patie Mwangi wa Iria pale pale pale.
Baito Moyaseo, sisi tumekuja kufariji nanyi kwa sababu kijana wa Mkamba akiuliwa, Mkikuyu ako shidani. Kijana wa Mjaluo akiuliwa, Mkikuyu ako mashakani, Mumbaruya na wale wengine. Sisi tumesema kwamba kule Central tunashikana na nyinyi. Tusiambiwe ati Wakikuyu wako salama Wakamba wakikufa ama Wajaluo wakikufa. Ndio sababu tumekuja na nyinyi. Ile bottoms up imeacha kuwa mambo ya kiuchumi ni kutolewa hapa chini tunapelekwa biguni. Hiyo zote tumekataa. Na tunashukuru kiongozi wa mazungumzo anatoka hapa. Zote tulipiga kura tukasema kwamba huu mwanaume anatosha kutuongoza kwa mazungumzo. Na tukamwambia wakileta ng'ethi huko atoke, turudi kwa mada mano. Sawa sawa. Umeambia Kalonzo hivyo. Wakimchezea huko twende kwa barabara tena. Lakini waambiwe wakati huu wakiua mmoja, huyu mzee atatuambia vile utafanya, si ndio? Thank you very much.
Patie huko Eugene na Wajackoyah hapo.